Ya, ebana, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ? Leo ni time nyingine na Ngovi the Don Master. Basi nakuletea info za kijanja ambazo zinazidi kutrendi kabisa mjini, na hapa hamna kitu ambacho kitakuwa kitakuingiza kombo mzee. Ebana, na ishi kubwa inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto, designer huyu. Ebana, Hamisa Mobetto hapa juzi kati aliweza kuingia katika migongano kidogo na mwanamuziki Ruby baada ya kutamka maneno fulani hivi ambayo yalionekana kama hayako poa hivi, kwa sababu alionekana kama kuongea vitu ambavyo vilikuwa vikimdiss moja kwa moja Hamisa Mobetto, akisema kuwa Hamisa Mobetto hawezi mziki, hawezi kuimba, na aliongea vitu hivyo huku akimsifia Tanasha na mitandao kwenye na watu wakaanza kujaji kwa nini aliongelea issue kama hiyo na kwa nini alimtaja Hamisa Mobetto kisha akamtaja Tanasha. Basi mchongo mzima ulikuwa hivi. Siku ya jana tuliweza kumbananisha kwenye mic za Top Level TZ Hamisa Mobetto ili mradi kutueleza mchongo mzima ilikuwa ni aje mpaka Ruby akaweza kutamka mboyoyo hizo. Hamisa Mobetto aliweza kusema kwamba Ruby aliongea kweli, lakini baada ya hapo ni kwamba Ruby alimpigia simu Hamisa na kumuomba msamaha kwamba bwana sister nisamee, nimekosea. Na Hamisa Mobetto yeye alieleza kama hana kinyongo na Ruby na ameshapotezea, lakini alionekana kama kuna vitu fulani hivi kama kuviminyia minyia hivi hataki kuviweka wazi. Lakini kama Top Level TZ hatukutaka kushindwa, tuliendelea kusimama ili mradi tuweze kupata info zake za tuweze kupata vitu ambavyo vitakuwa vinaweza kukuletea wewe mfuatiliaji wa Top Level TZ. Na issue nyingine tuliweza kumuuliza ni issue ambayo inamhusu mtoto wake Dylan. Kama ikumbuko, wiki iliyopita ilikuwa ni happy birthday, siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa siku ya mtoto wake Diamondplatnumz, au unaweza kumuita Dylan, ilikuwa ni siku kuu ya kuzaliwa, na ni kwamba walionekana watu wengi kuposti kumuishi mtoto Dylan happy birthday Diamondplatnumz, Esma Platnumz, watu wengi sana, lakini bibi wa Dylan hakuonekana kuposti chochote. Mchongo ulikuwa hivyo, yani ni kwamba mama wa mzazi wa Diamondplatnumz hakumuishi mjukuu wake happy birthday. Watu kama unavyojua Bongo hivyo wako makini kinyama, yani wakaanza kuja juu, kwa nini hukuweza kumuishi mjukuu wako happy birthday? Basi mchongo mzima tuliweza kumuuliza Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto yeye alichokisema ni kwamba yeye hatambui ni kwa nini, lakini hawezi kuisemea kwa pale kwa sababu ni mambo ambayo yako ndani ya kifamilia, kwa hiyo hawezi kuyaweka hadharani pale ikiwa ni mapema sana, ila ipo siku ataweza kuja kuyaweka kuongea kama ataweza kupata nafasi tena ya kukutana na sisi, tukimuuliza anaweza kuja kuyaweka hadharani. Na mchongo mzima mwingine ambao tuliweza kumdadisi sister wetu pale Hamisa Mobetto ni issue ambayo ilikuwa inahusu yeye baada ya kuachana na Diamondplatnumz, alionekana kama kuna mchizi fulani hivi mbavu mbavu kidogo, alionekana kama kuspendi naye sana nje, alionekana kama kula life fulani, bata nyingi, mapicha kinoma Instagram, tuonekana yupo mshikaji kavimba vimba nini. Tuliweza kumuuliza mchongo kama huo ilikuwaje, mzikuaje sister, lakini Hamisa Mobetto hakuweza kuongea chochote, yani hakuweza kuongea chochote, aliweza kuweka siri siri, lakini yeye ametuahidi kuwa next time tutakapokutana naye ataweza kuongea vitu hivyo vyote na akaweza kuongea issues zote. Lakini sisi kama ripota wako tunajua kuwa Hamisa Mobetto baada ya kuachana na Diamondplatnumz kama alipaniki hivi, alipaniki mwanadada akataka kuonyesha japokuwa mimi nimeachana na wewe, ila wapo wengine ambao wanaweza nikaspendi nao fresh tu na maisha yakaenda, yani hivyo basi. Mchongo mzima ulikuwa hivyo, na usisahau kusubscribe kwenye channel yako namba 1 TZ ambayo inakuja moto kwa kasi sana in town, Top Level TZ, na mimi nijue kama Ngovi the Don Master Steven Ngovi Gaddafi. Yeah, Steven Ngovi Gaddafi. Asante, I love you.